Hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini sala, hasa hasa hii sala inayoitwa as-salatu alwusta. Wa qumu lillahi qanitin, na msimame mkiswali kwa ajili ya Allah kwa unyenyekevu kabisa. Neno hafidhu, almuhafadhatu maanahu almudawamatu ala shay walmuwadhabatu alayhi. Hafidhu ni sawa sana kuambiwa dumisheni au mudumu ala salawati, katika kutekeleza hii ibada ya sala. Sala zenu hizi za wajibu za faradhi mzisali ipasavyo. Kwa hiyo almuhafadha, kuhifadhi, maana yake almudawama ni kudumisha kitu. Kitu unakianza unadumu nacho. Swala hizi mudumu nazo mpaka kufa. Walmuwadhaba, na hivyo mkidumu nazo sio mswali kiupuuzi puuzi, yani muwe mna pay concentration, munazingatia nini mnachokifanya wakati mkiswali. Swala ni ibada inayotakiwa ifanyiwe matayarisho ya hali ya juu na itekelezwe kwa mazingatio ya hali ya juu. Alafu akasema wasalatu lusta, kataja sala generally zote, alafu akaspecify akasema wasalatu lusta, na sala ya katikati au salatu lusta. Alwusta muannathu awsat, muannathi wake ni awsat, na awsat maana yake wasatu shay khairuhu, kitu kinachoitwa awsat maana yake ndiyo bora zaidi kuliko vingine vilivyopo. Kitu bora zaidi ukilinganisha na vingine, hichi bora chao ndo awsatu shay. Kwa hiyo awsatu shay khairuhu wa a'daluhu, ni kitu bora kuliko vingine na ni kitu ambacho ni cha kupigiwa mfano ukikilinganisha na vingine. Shekhe akaweka mfano asema matumizi ya hili neno aliyetumia mshairi mmoja, qala arabiyun yamdahu rasuli sallallahu alayhi wasallam, bedui mmoja alisema maneno yake kwa lugha ya ushairi akiwa anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kasema ya ausatu nnasi turran fi mafakhirihim wa akramu nnasi umman barratan wa aba. Katumia neno ausatu nnasi, yani mbora wa watu katika umma mzima, mbora wa watu ni Mtume, na ni mtu ambaye watu wanajifakharisha naye, ni mtu mtukufu zaidi katika umma. Miongoni mwa huo umma mna watu wema na wabaya, basi huyu ndo nyota wao. Kwa hiyo salatul wusta ni sala bora zaidi, sala yenye heshima na utukufu zaidi ukiilinganisha na sala nyingine. Ni ipi? Ukasema hili tutakuja kulizungumza. Waqumu lillahi qanitin, na hivi mkisimama kwenye hizi sala zenu muache yote akilini mwenu mlionayo, msimame kwenye kisimamo cha kutekeleza ibada hii kwa ajili ya Allah. Hata mitume wameambiwa hivyo, kama Nabii Musa aliambiwa wa aqimi salata lidhikri, simamisha sala na kwenye kusali kwako iwe ni kwa kunikumbuka mimi, kuniadhimisha mimi. Kwa hiyo usimame kwa kumuadhimisha mwenye kuadhimishwa, mkubwa, alazimu. Kwa hiyo qanitin, aslu lqunuti fi lughati, asli ya hili neno qunut au mtu anaitwa qanitun, make mutiun daimu taa, ni mtu ambaye anataa endelevu, utiifu wake ni wa kudumu, sio mara anakuwa ndiye mara si. Tangu anaanza mpaka anamaliza maisha yake yeye yuko kwenye taa. Huyo ndo anaitwa qanit.
Amman huwa qanitun lillahi sajidan wa qaima, au ni nani miongoni mwenu ambaye ni mwenye taa kwa Allah, anasujudi na anasimama, anamtii Allah akiwa katika kisimamo, anamtii Allah akiwa katika kikao, anamtii Allah akiwa katika sijida. Nani kati yenu anafanya hivyo, anafikia kiwango hicho? Yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi, anafanya hivyo kwa kutahadhari matokeo mabaya ya akhira, na anafanya hivyo kwa kutaraji rehema za Mola wake. Nani kati yenu ana afford kufikia kiwango hicho? Yani ni himizo, tunahimizwa kila mmoja ajitahidi afight mpaka afikie kiwango hicho cha kunuti, awe ni mtu qanit. Amman huwa qanitun lillahi sajidan wa qaima. Yani ni hiyo ni advertisement. Kila mtu anahamasishwa ajitahidi, wakipimwa watu watiifu na yeye awemo, naye awe mtiifu, awemo miongoni mwao. Kwa hiyo alqunut maana yake fi lughati, katika lugha, almudawamatu ala shay, pia ni kudumu juu ya kitu, kama ilivyo almuhafadha, na kunuti na maana hiyo hiyo. Almudawamatu ala shay ni kudumu kwenye kitu, kwenye jambo. Waqad khassahu alqur'ani, Qur'ani ikilitumia neno hili inalitumia makhsus bidawami ala taati walmulazimati laha. Likizungumzwa neno qunut kwenye Qur'ani linamaanisha ni mtu anayekuwa katika taa endelevu, anatii maamrisho ya Mola wake, anafata maagizo ya mjumbe aliyetumwa kwake, na anajifungamanisha na maisha hayo ya taa. Ala wajhi alkhushu'i walkhudu'i, akiwa ni mnyenyekevu. Anapoonesha utiifu wake kwa Allah anakuwa ni mnyenyekevu. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya Maryamu kunuti li rabbik, ewe Maryamu kuwa mtiifu wa kudumu mbele ya Mola wako. Hiyo kunuti hakuambiwa asome kunuti, umefahamiana eh? Basi tukitajiwa kunuti tunajua Allahumma hdina fi man hadaita. Sio hiyo, ni taa ya kudumu maisha yako. Wewe ujijue ni mtumwa au mtumishi, na yupo bwana wako unayemtumikia, uonyeshe utiifu wako kwenye maisha yako yote kwa Mola wako. Hiyo ndo maana yake kunuti. Kwa hiyo waqumu lillahi qanitin, mnaposali simameni kwenye swala zenu kwa ajili ya Allah kwa kuonyesha taa zenu, na muwe na unyenyekevu kwenye kutekeleza ibada hiyo. Farijalan au rukbana, tumesema rijalan ni jamu ya neno rajilin, wa huwa alqaimu ala alqadamaini. Rajil ni mtu ambaye anatembea au kasimama kwa miguu yake miwili. Qala Raghibu, mwana wa chuoni huyu Raghibu amesema ishtuqa ala rajuli ishtuqa ala rajili rajilun lilmashi birrijli. Limetoholewa hili neno kutoka neno arrajili. Rajilun ni mtu ambaye anatembea au kasimama kwa miguu, lilmashi birrijli, kwa sababu anatembea kwa miguu yake. Wayuqalu, na inasemwa vile vile katika matumizi ya hilo neno rajulu rajilun ay qawiyun ala almashi, mtu anaitwa rajil, yani ni mtembeaji sana, mtembeaji sana. Na rukbanan maana yake ni mtu aliyepandia kipando, jamu rakibun. Rukbanan ni jamu, ni plural ya neno rakibun. Rakibun ni mmoja aliyepandia kipando chake, na rukban ni wengi waliopandia vipando vyao. Wa huwa, na mtu anaitwa rakib, man yarkabu alfarasa wadabata wa nahwihima, mtu aliyepandia kipando kama farasi au ngamia au mfano wa hivyo. Kwa sasa hata pikipiki, gari, we utakuwa umepandia kipando. Sasa kwa kumalizia, as-salatu al-wusta, As-salatu lwusta, hii sala inayoitwa salatu lwusta, sala za faradhi ziko tano. Sasa katika sala tano ni ipi iliyoitwa alwusta? As-salatu lwusta ala rajihin min alaqwali, sala inayoitwa as-salatu lwusta kwa katika kauli nyingi zilizosimliwa iliyokuwa na nguvu zaidi katika kauli nyingi za watu wanawachuoni, hiya salatu al-asri, ni sala ya alasiri, ndo salatu lwusta. Liannaha wasatun baina alfajri wadhuhri walmaghribi walisha, kwa sababu katika hizi sala tano kuna alfajiri na dhuhuri, swala za asubuhi mwanzo wa mchana, na kuna magharibi na isha ambazo ni swala za usiku, na iliyo katikati baina ya mbili za kwanza na mbili za mwisho ni hiyo alasiri, iko katikati baina ya dhuhuri na alasiri na baina ya magharibi na isha na asubuhi. Kwa hiyo hii ndiyo ambayo inaitwa as-salatu al-wusta. Wayaqwa hadha, inaipa nguvu kauli hii ma warada fi sahihaini, hadithi iliyosimliwa kwenye Bukhari na Muslim. Kuna hadithi iliyoainisha salatu lusta kuwa ni sala ya alasri, inapatikana kwa Bukhari na Muslim. Mtume alienda katika moja ya vita, sijui kama si vile vita vilivyokuwa na usumbufu vya Hunaini, lakini sina uhakika, lakini ni moja ya vita alivyopigana. Wakapata shida sana kwa maadui zao, na mpaka wakapitwa na swala ya alasiri, hawakusali, wako busy kwenye mapambano. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kumaliza kadhia hiyo akasema, shaghaluna ani salati alwusta, hawa maadui wa Allah wametushughulisha mpaka tukakosa kusali salatu lusta kwa wakati wake. Salati al-asri ambayo ni sala ya alasiri, hatujasali leo alasiri, wako vitani. Yani pamoja na kwamba kuna namna ya kusali sala ya hofu, hapo ilikuwa haiswaliki, hali ilikuwa sio shwari. Kwa hiyo Mtume akasema shaghaluna ani salati alwusta, wametushughulisha mpaka wakatuachisha kusali salatu lusta, salati al-asri ambayo ni sala ya alasiri. Mala Allahu qulubahum wa buyutahum nara, Allah ajaze moto kwenye nyoyo zao na kwenye majumba yao, kawaapiza. Kwa hiyo ikamaanisha salati lusta kwa hapa, kwa mujibu wa hadithi Mtume ameitaja ni swala ya alasiri, na tokeo lenyewe linajulikana, swala ya alasiri siku hiyo hawakuisali. Wa fil hadithi, na pia imepokelewa katika hadithi nyingine, alladhi tafutuhu salatu al-asri, mtu yoyote ambaye itampita sala ya alasri hakuisali, fakaannama wutira ahluhu wa maluhu, ni kama kwamba kakosa mali yake yote imepotea na ndugu zake na jamaa wote wamepotea, kabakia peke yake. Yani kafilisika vibaya mno aliyekosa sala ya alasiri kuisali ndani ya wakati wake. Akhrajahu Shaykhani, na hii pia wameitoa mashekhe wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim. Wa ghairi dhalika min alahadithi sahiha, na ziko hadithi nyingi sahihi zinazosimulia kwamba salatu lusta ni sala ya alasiri. Tunamalizia hapo aya zetu zilizokuwa zinazungumzia habari ya familia na majukumu ya kila mwanafamilia: baba, mama, mke, mume, walii, shemegi, ndugu. Watu wamepewa majukumu yao humu na wakapewa somo, elimu ya kutosha. Tumeambiwa tuyatie akilini na pia tuyatekeleze kwa vitendo mafunzo ya aya hizo.